Ya, anaweza.
Unaweza.
Maana pale hakuna shida sana, ni yeye na mama yake mkwe, hakuna shida, ni atasumbukana nini pale, hakuna kitu. Kama mimi nasumbuka, ni mimi na mume wangu tu. Nani ananisumbua?
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG au vipi, ukipenda kuniita OG utakuwa haujakosea. Na leo kwenye television za Benety Media nimeamua niwasogezee Sabrina wana au vipi, kwa walio wengi wanamfahamu kuwa Sabobo, na sasa hivi ni mke halali wa Bob bwana, na nikaona so vibaya leo nimsogeze ndani ya television za Benety Media tupige mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi ili wa kwanza kupata vipindi vya utofauti vya hapa nyumbani kwetu na habari kutoka popote pale duniani au vipi. Na nikaona so mbaya leo tuje tugonge zetu mastori. Inakuaje?
Poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Ziko poa tu.
Iko poa kabisa.
Mm.
Asubuhi fulani hivi ya hangover.
Eh.
Ya vipi lakini namuona Sabrina sura ni pole sasa vipi unaumwa au ndo umetoka kuamka?
Ndio nimetoka kuamka.
Umetoka kuamka.
Eh.
Vipi lakini siku yako ya leo imeanzaje?
Imeanza fresh.
Imeanza fresh tu.
Mm.
Vipi lakini P naye ameamkaje?
Pia yuko poa.
P yuko poa.
Mm.
Tunamuona sasa hivi Sabrina yupo kwenye ndoa na anatamba na ndoa yake bana.
Eh.
Yeah. Naona sasa hivi ni wewe tu.
Ya, natamba nayo.
Kwanza tuzungumzie hapo hapo kwenye ndoa au vipi? Sabrina unaonaje maisha ya ndoa?
Maisha ndio yako poa tu.
Yako poa.
Eh.
Yako fresh kabisa.
Eh, yako fresh sana tu.
Yeah. Yeah, tunaelewa kuwa kila mwanamke waga akiingia kwenye ndoa kuna vitu baadhi ambavyo waga anavibadili au vipi? Twende kwa Sabrina. Labda ni vitu gani ambavyo Sabrina amevibadili baada ya kuachana na ujana au usichana ule wa mtu kukaa nyumbani kwao na kuingia kwenye ndoa?
Hamna nilichobadili, sasa nitabadili nini? Mimi ni yule yule tu.
Ni ule ule.
Eh.
Ni ule ule wa Bob GM.
Eh.
Basi ya tuzungumzie hapa, tunaelewa kuwa Sabrina naye alikuwa ni moja kati ya wasanii wa kike ambao alikuwa poa kwa hapa nyumbani kwetu. Ila sasa hivi tunamuona ameingia kwenye ndoa vipi? Tutarajie kumuona Sabrina akiendelea na mziki au ndo ameachana na mziki mazima kabisa, ameingia kwenye ndoa kwasa kwa kwasa?
Kwenye ndoa nipo, kwenye kazi nipo. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya na mimi kazi anaweza akanitafuta tu bila shida yoyote.
Au sio?
Eh.
Kwa hiyo hapa Sabrina sio tu kwenye ndoa mpaka kwenye kazi bado yupo.
Yeah.
Lakini ulisema hapo kuwa mtu akitaka kufanya kazi na wewe inatakiwa akutafute ili mfanye kazi au vipi? Labda kuna vipengele gani ambavyo labda anaweza kavipitia, atapitia kwa Bob GM mpaka ili afikie kufanya kazi na wewe, au tu wewe una meneja wako ambaye anakusimamia?
Ruksa hadi itoke kwa mume wangu. Ila mume wangu ana shida.
Ana shida.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi mume wako ndo anakusimamia au vipi? Au na mabosi wako ambao anakusimamia?
Atuseme mume wangu.
Mume wako.
Mm.
Ya okay, poa. Na tunaelewa kuwa msanii kama msanii awaga ana uongozi wake ambao ni binafsi kwanza. Ana mabosi zake vile vile na ana mameneja zake. Na lazima ikifika hatua baadhi ya kitu fulani afanye kazi au vipi? Hii iko vipi kwa Sabrina? Ataendelea tu kufanya kazi ila au atakuwa anasubiri tu collaboration ndio anafanya kazi?
Au nitaendelea kufanya kazi na collaboration pia nitafanya.
Na zote tutazidi kufanya au si?
Eh.
Ya labda tuzungumzie ili hapa vipi? Ya tunaelewa kuwa wasanii ni watu wa pekee ambao waga wanaalikwa kwenye matamasha mbalimbali. Hizi za kawaida na zile zingine za kikazi zaidi. Tuzungumzie kwa Sabrina. Tunaelewa kuwa hapa nyumbani kwetu waga kuna zile tamasha ambazo ukuta msanii unaalikwa, lakini ukifika unaona sio sehemu sahihi sana ya mke wa mtu kufika, vitu kama na hivyo. Labda tuzungumzie kwa Sabrina, hii itakuwaje? Mfano kama vile tena ni tamasha za usiku na labda Bobo akawa ametoka hayupo nyumbani ama yupo nje ya kambi.
Tamasha za usiku siwezi kwenda maana na mtoto.
Hata wamewekeza pale wanasema hii sehemu Sabrina hapa tunaona amefit kabisa, yani kiasi kadhaa ambacho tumempatia ni hichi hapa, aje tu hapa atudumbuizie, afu unakuja kukuta emergency ya kama hivyo ambavyo niliongea hapa kwa unakuta Bobo hayupo kambini, yupo nje ya kambi. Labda hii inaweza kuwa vipi?
Yaani kifupi tu tamasha za usiku siwezi kwenda, maana hiyo mida nitakuwa na mwanangu. Labda at least mchana naweza nikamwacha nikaenda kufanya kazi. Lakini usiku siwezi kuwa na muda kutoka. Yeah.
Labda hata uweke mtonyo wa kiasi gani? Sapampa.
Siwezi kutoka, mwanangu namwacha na nani?
Mwana kwa sasa hivi ushakuwa mama bwana.
Nimekuwa mama.
Ndio vizuri sana. Hongera yako lakini.
Asante.
Au vipi?
Yeah.
Bani hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG au vipi? Ukipenda kuniita OG utakuwa haujakosea. Na hapa niko na Sabrina bwana. Before hapo kuna kajina fulani ambako tukopenda kumuita na ni kajina ambako alikuwa shangia kitani sana. Anakuambia alikuwa anaitwa Sabobo. Sabobo au vipi? Ila sasa hivi anaitwa Mama P au vipi? Na nikaamua leo nije tuzungumzie kuhusiana na yeye kuingia kwenye ndoa na maisha yake ya ndoa na kikazi zaidi au vipi? Na ningependa kwanza tuzungumzie ile hapa ambalo mpaka sasa hivi lipo on trending kuhusiana na kapu ya Dogo Zuu na Nyagomani. Kwanza unaonaje kapu ile?
Wamemechi.
Na mechi sana.
Sana, si mnawajua tena.
Au sio? Labda unazungumzaje kuhusiana kwanza na situation ile pale ya kaka mkubwa kumuoa alikuwa msanii wake?
Nyinyi mnajua leo kwa alimuoa. Kwani mbona walikuwa tu kitambo na mlikuwa mnajua kama wako kwenye mahusiano? Kwa sio cha ajabu. Sema ni ile tu kitu alichofanya sasa hivi ni ile kumtoa sa kwao kumleta kwake. Ndio cha ajabu, lakini zamani si mlikuwa mnajua. Kwa sioni cha ajabu hapo.
Hata zamani sisi tulikuwa tunajua kwa Bobu na Sabrina wapo kwenye mahusiano, lakini ile situation ya kumchukua kumweka ndo ambayo imetupa mpaka funzo au imetupa baadhi ya maswali mengi ili tuje hapa na tuzungumzie kingine ili hapa ambalo ni moja kati ya maneno ambayo yametrendi sana na baadhi ya mashabiki mtaani wanalizungumzia sana kuhusiana na kauli ya kaka mkubwa ya kusema kuwa alikuwa bado hajaoa ila sasa hivi ndo ameoa. Kwako Sabrina, wewe kama mtoto wa kike, labda unahisi kauli ile pale kaka mkubwa ametoa kiusahihi au vipi?
Kwa upande wangu haipo sahihi, maana ana wake. Lakini kwa upande wake ni sahihi, yeye ndo ameoa. Na yeye ndo anajua yupi alimuoa na yupi hajamuoa. Kwa hiyo mimi siwezi nikamuingilia maamuzi yake.
Au si? Lakini unajifeel mfano tu mfano ambao upo really, eh? Unajifeel labda unahisi baada ya wake zake kusikia kauli kama na ile wanaweza wakajisikiaje?
Hata ingekuwa mimi lazima nijisikie vibaya. Kwa ni kauli mbaya sana kwa sababu wanawake zaidi ya watatu, sijui watatu hivi. Sasa uje mwambie mtu mmoja sijui kaja mtu mpya ndo mwambie eti huyu ndo nimeoa. Sasa wengine lazima mtu ajisikie vibaya sana na kujiona kama yeye sio kitu.
Sio kitu au sio? Ya, na kingine hichi hapa au vipi? Kuhusiana na Dogo Zuu, mara nyingi wasanii wa kike hapa nyumbani kwetu au vipi? Waga wakiingia kwenye ndoa waga tunaona kama kuwa kikazi wameyumba zaidi sana. Labda unazungumziaje kuhusiana na ile hapa? Maneno ya mashabiki ni mengi mtaani kuhusiana na ile hapa kuwa Dogo Zuu alivyoingia kwenye ndoa ndo kashazima tayari au vipi? Kiupande wako Sabrina, waga unaona hizi kauli ziko vipi? Eti kuwa msanii wote wa kike akiingia kwenye ndoa ndo kabisa mazima.
Ni kweli wengi wakiingia kwenye ndoa lazima wazime, ila sijui kwake kama inaweza ikawa hivyo, maana yule ni mpambanaji. Tena ana umaarufu zaidi. Sijui kama anaweza kaendelea au kuacha, siwezi nikajua sasa, ila sidhani kama anaweza kaacha.
Nadhani kama anaweza kaacha. Ya, na kwa sababu Sabrina ndo mtu pekee ambaye kidogo ametangulia kwenye ndoa, unahisi kuwa purukushani zile za kwenye ndoa na kikazi ya sasa upande wa kisanii vinaweza vikamechi mpaka ikafikia hatua akawa nakabili majukumu ya mke kuolewa na majukumu ya kazi?
Ya, anaweza.
Unaweza.
Maana pale hakuna shida sana, ni yeye na mama yake mkwe, hakuna shida, ni atasumbukana nini pale, hakuna kitu. Kama mimi nasumbuka, ni mimi na mume wangu tu. Na nani ananisumbua?
Ya, lakini Nyagomani na familia, na tunaelewa mila zetu za watu wa Kikongomani kuwa mwelekazi akiolewa lazima kuna baadhi ya kazi ambayo anatakiwa anazifanya.
Ni kulingana na maamuzi ya wewe mume wake sasa. Wewe mume wake ukipanga hivi, kwa sababu kuna wengine ambao wanasema sijaoea nyie. Mke wangu ni wangu ni wangu, kwa mimi ndo nitampangia. Anaweza akampangia mke wake, si unajua? Anajua mipango yake mwenyewe, kwa anaweza akampangia hichi sitaki, hichi nataka. Sasa ni maamuzi ya mume wake, atake kuimba au asitaki.
Lakini wewe kiupande wako unahisi kama itamjia uwepesi sana wa kufanya kazi kabisa, huku yuko bize na kazi afu huku yuko bize na majukumu ya mke kuolewa?
Yeye Anajiona majukumu sana, maana ana familia, ana mtoto, ana nini. Sasa huo mzigo unatoka wapi kwa mfano? Kumwende mume ni dakika 0 tu. Sasa na mama mkwe tu. Sasa kuna shida gani?
Asi. Ya, na tuzungumzie ili hapa la mwisho au vipi? Baadhi ya maneno ambayo yako kitaa ni kuhusiana na hiyo kapo ambayo sasa hivi inaumiza vichwa vya watu sana kuhusiana na ndoa yao hiyo hapo ya kaka mkubwa Nyagomani pamoja na Dogo Zuu. Kuna za chini chini ambazo tumezisikia kuwa bimdada Zuu yuko mjamzito au vipi? Labda taarifa hizi hapa kwa Sabrina ziko vipi kwanza?
Kwa taarifa hizo mimi sijui kama ni mjamzito, maana nina muda sijakutana naye.
Kama miezi mingapi hivi?
Yaani tuseme toka nilipojifunguaga tu siku ile kwenye sherehe ya pili hadi hivi sijawahi kumuona tena.
Hujawahi kumuona tena. Basi kwa hiyo waga hamna yule taratibu labda kutembelea siku moja unajisikia nende nimwangalie?
Sijawahi kwenda ila nitaenda. Si unajua ni muya yule. Nitaenda ila bado.
La, mpaka sasa hivi bado upo ndani. Tunasubiri siku ya siku ya kutoka nje.
Siku ya nani?
Yake.
Msubiri. Msubiri watawaambia.
Au si? Yeah. Okay, neno lote ile kwa kapo yetu hii hapa ambayo imetrend sana ya kaka mkubwa Nyagomani pamoja na Malkia Zuu, na pia neno lote ile kwa mashabiki wa Sabrina ambao walikuwa wanapenda mziki mzuri wa Sabrina, na vile vile neno lote ile kwa mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu.
Tuanze kwanza kwa Dogo Zuu na Nyago. Wamefanya kitu cha maana kuchukuana, maana kila mtu alikuwa anasema sijui anamchezea tu. Lakini walivyoamua kuchukuana hapo poa. Na kuhusiana na mimi kwenye kazi yangu, wale ambao wananikubali, sidhani kama nina mashabiki mimi.
Una mashabiki wewe si msanii?
Marafiki.
Una mashabiki.
Na marafiki. Kwa marafiki zangu, ndugu zangu, mi bado nipo kwenye kazi, wala sijaacha kazi. Na Benety Media sijui niwaambie nini, asanteni sana kwa kuja kunitazama, kwa kunitembelea siku kama hii. Na mzidi kuja tu, wala mimi sina shida. Na watu wazidi kufuatilia vipindi vyenu ili kupata update zaidi za TV zote za Kempo.
Asante. Bani, hii hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG au vipi? Na ukiniita OG utakuwa haujakosea au vipi? Na leo tulikuwa na Sabrina, tulipiga mastori mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vizuri na moja kati ya vipindi vya utofauti sana vya hapa nyumbani kwetu. Nyuma kamera niko na director Zige na sina mengi ya ziada. Bye bye.